Bara Afrika linasemekana kukua kwa kasi, sio tu idadi ya watu, lakini pia kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Na Afrika Mashariki hasa inasemekana kukua kwa kasi kubwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara. Na ukuaji huu unahitaji kuambatana na ukuaji wa mahitaji na rasilimali, na mojawapo ya mambo muhimu ni nishati au umeme. Basi je, umeme huu utatoka wapi? Miongoni mwa aina mbalimbali za mapendekezo ya nishati mpya ni kujenga mitambo ya nyuklia. Mapema mwaka huu, Uganda ilitangaza mipango ya kujenga kinu cha nyuklia cha megawati 2000 kilomita 150 kaskazini mwa Kampala, na cha kwanza cha megawati 1000 kitafanya kazi ifikiapo mwaka 2031. Rwanda pia hivi karibuni ilisaini makubaliano ya kujenga kinu cha nyuklia, na sasa Kenya na Tanzania wamekuwa wanachama wa punde zaidi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutangaza miradi ya ujenzi wa vinu vya kuzalisha umeme wa nyuklia. Hii imetokana na msukumo wa kimataifa unaotaka kuhama kutoka utumiaji wa nishati ya mkaa unaotokana na ari ya kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ya kaboni. Na zipo njia nyingine za kuzalisha nishati safi kama vile mvuke wa ardhini, maporomoko ya maji, upepo au miale ya jua. Lakini nishati ya nyuklia ndiyo chanya yenye uzalishaji mkubwa zaidi wa kutegemewa. Kwa maana kuwa hata kinu kimoja kikubwa cha nyuklia kina uwezo mara mbili ya kitaifa wa kuzalisha umeme. Kwa kuongeza, ni teknolojia ambayo kwa nadharia angalau inaweza kutoa pato la umeme kwa mfululizo bila ya kuathiriwa na hali ya hewa, msimu au wakati wa siku. Na hapa ndiyo madini ya urani yanakuja, maana urani ina uwezo wa kuzalisha joto jingi zaidi katika upasuaji wa chembe chembe zake za seli. Basi kinu kinafanya kazi vipi kuzalisha umeme? Mwanzo unatengeneza kinu ambacho kitatumiwa katika shughuli hii, ndiyo kama kiwanda cha umeme. Kisha ndani ya kinu kuna chemba ambazo zinafanya kazi tofauti. Ndani ya chemba ya kwanza kuna madini yako ya urani. Chembe za madini haya, yani cells, zinapasuka na kujigawanya, na katika harakati hiyo zinazalisha joto. Joto hii inakusanywa na kupitishwa kwa chemba ya pili ambayo inakuwa na kimiminio cha kupoza kama maji ya baridi mfano. Joto lile linachemsha maji hayo na kutoa mvuke. Mvuke unakusanywa na kupitishwa chemba ya tatu ambayo inazungusha injini za maji zijulikanazo kama tabo au turbine. Tabo hizi ndizo zinazalisha umeme ambao unakusanywa na kusambazwa kwa utumizi. Basi nini kinayapa motisha mataifa kuingia katika uzalishaji wa umeme wa nyuklia? Moja, kama tulivyosema, umeme wa nyuklia ni rahisi kuzalishwa kwa kiasi kikubwa. Hautegemei hali ya hewa au mazingira katika uzalishaji. Lakini pia kihistoria imekuwa ikizingatiwa katika sehemu nyingi kama uthibitisho wa hali ya juu ya kiteknolojia ya nchi na uthibitisho wa heshima ya kitaifa. Lakini kama ilivyo vitu vingine, uzalishaji wa nyuklia unakuja na changamoto zake. Kubwa zaidi ni gharama. Gharama ya kujenga, kutunza na baadaye kuzima kinu cha nyuklia hufanya hii kuwa moja ya aina ghali zaidi za uzalishaji wa umeme. Pamoja na hayo, muda wa ujenzi kwa kawaida ni miaka mingi zaidi kuliko inavyotangazwa mwanzoni. Swala la usalama pia haliwezi kamwe kupuuzwa wakati wa kushughulika na nishati ya nyuklia, kutokana na uwezekano wa kutapakaa miale hatari iliyo na athari kubwa kwa afya ya binadamu, wanyama na hata mimea, mfano ilivyotokea katika kinu cha Fukushima nchini Japan mwaka 2011. Basi huku Afrika Mashariki ikishika kasi ya kuingia katika uzalishaji umeme wa nyuklia, mjadala unaotolewa na wanaopinga ni lile suala la gharama. Gharama ya ujenzi wa kinu kipya cha nyuklia kawaida hufikia takriban dola bilioni 5 kwa kila megawati 1000. Kwa hiyo mfano, gharama ya ujenzi wa megawati 2000 nchini Uganda itanyonya pato la kila mwaka la kodi ya ndani inayokusanywa na nchi hiyo. Kwa hivyo mradi unategemea mikopo mikubwa kutoka nje ambayo pia inakuja na riba kubwa. Pili ni hatari ya utegemezi kamili wa kisiasa na kiuchumi kwa nchi inayofadhili ujenzi wa nyuklia. Ufaransa, Korea Kusini na hata China zinajenga idadi kadhaa ya vinu vya nyuklia nje ya mipaka yao. China sasa ni sehemu ya mradi wa nyuklia wa Uganda. Lakini unakuta baadhi ya nchi wanapendekeza kufuata Urusi katika ufadhili wake wa miradi yao, kwa kuwa Urusi inatoa mfumo mwepesi wa kulipa deni tena kwa muda mrefu. Hofu ya wengi ni kuwa nchi hiyo italazimika kuwa na utegemezi wa milele kwa Urusi. Basi kwa kuzingatia mambo haya yote, Kuwekeza katika ujenzi wa vinu vikubwa vya nyuklia kwa gharama kubwa kama hizi, nchi zinaachiwa jukumu kujiamulia mwisho wa yote inafaidi taifa au ni kuingia maji marefu tusiyoweza kuogelea.